Naam, ni mafanikio rukuki ambayo ameyapata Young Africans, ni mafanikio jadidi ambayo Young Africans ameyapata, inawafanya hata viongozi wanapopewa nafasi ya kuzungumzia Young Africans wasiwe na ukakasi, wasiwe na upotevu wa hoja za msingi ya kuizungumzia klabu hiyo. Of course timu ambayo imefanikiwa ni rahisi sana kuizungumzia kwa namna moja ama nyingine kuliko ukilinganisha na timu ambayo of course inajitafuta kama Simba Sports Club, ikiwa ni moja kati ya timu ambazo zinajitafuta this time around. Lengo lao ni kuwa timu bora, lengo lao ni kuwa timu tishio, lakini as I speak to you now Young Africans imetake domination ya ligi ya Tanzania, lakini pia kwa upande wa East Africa one of the dominant team, na hicho ndicho ambacho kinaonekana. Hakuna Kenya, hakuna Uganda, hakuna Rwanda, hakuna Malawi wala hakuna Burundi, ni Tanzania pekee katika maeneo yale ya Jangwani. Young Africans wakiwa na rais wa klabu hiyo si mwingine ni Engineer Hersi Said, lakini pia wakiwa na tajiri GSM Ghalib Said Mohamed ambaye amekuwa akitoa fedha zake nyingi kwa wakati wote ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, akiwa anatoa pesa zake za kutosha, na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa katika kaliba ya kuhakikisha mfuko wake unatema noti muda wote ili kuweza kuisupport Young Africans, timu ya wananchi, support kubwa, na kila kitu ambacho kinafanyika ni kwa ajili ya mapenzi na of course ni kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Gerson Msigwa huyu ni deputy minister wa michezo nchini, anaelezea ni jinsi gani ambavyo kupitia Young Africans wanaitangaza nchi vizuri. Kupitia Young Africans wamekuwa ni sehemu ya kuhakikisha of course mafanikio ya nchi yanakwenda kwa kasi kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu kizuri tukiangalia ama tukitolea mfano Young Africans imekuwa na mataji mengi kwa miaka ya hivi karibuni na imekuwa ni timu tishio kwa ghafla kabisa mara.